The medications.
Kabla uache kutumia hayo madawa, rudi kwa madaktari wenu
Go back to your doctors and let them test you again.
na wache wawapime tena.
She went back.
Akarudi, wakachua, wakampima.
They tested her. The doctor wondered.
Daktari akashangaa,
Removed her glasses.
akatoa miwani yake, akaangalia vizuri.
Checked well. Checked well. Repeated the test. And it was negative.
Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ.
Thank you. Thank you. This is historic.
Hii ni ya kihistoria, kwa sababu papa hapa
Because right here, we have Pastor Frank,
tunaye mchungaji Frank
very, very senior in Fiji.
wa ngazi ya juu sana kutoka Fiji.
Right here, we have His Excellency the Assistant Minister for Health of Fiji is here.
Papa hapa tunaye mheshimiwa hapa ambaye ni naibu waziri wa afya kutoka Fiji, yuko hapa.
Right here, we have the President of all, the Secretary General of all National Council of Churches of Mozambique here.
Papa hapa tunaye katibu wa kitaifa anayesimamia makanisa yote kutoka Msumbiji, yuko hapa.
Together with this very senior man
Kuna mtu wa ngazi ya juu sana
in Mozambique. I only met him when I was invited to the State House to address the president.
kule Msumbiji, nilikutana tu naye nilipoalikwa kwenye ikulu kukutana na rais.
What is your role? What's your role?
Je, kazi yako ni gani? Cheo chako ni kipi?
I'm health retired official. Now I'm doing humanitarian service.
Okay, so you're a senior government person. And then we have senior people here.
Wewe ni mtu wa ngazi ya juu wa serikali. Kunao watu wa ngazi ya juu hapa.
We have two senior senators here from Yaoundé.
Kuna maseneta wa ngazi ya juu hapa kutoka Yaounde.
These are very senior senators.
Hawa ni maseneta wa ngazi ya juu sana.
These are very, very senior people.
Hawa ni watu wa ngazi ya juu sana sana.
As you know, Cameroon is very complicated.
Kama mjuavyo, Kameruni ina utatanifu mwingi.
They are in Europe, they are in America, they are everywhere. So they are really enlightened and what? And we are saying those things in their ears.
Wako Uropa, wako Marekani, wako kila mahali, na tunasema mambo hayo wakisikia.
We are saying HIV has been defeated in their ears, my Lord.
Tunasema virusi vya ukimwi vimetoka masikioni mwao.
These are enlightened people.
Hawa ni watu ambao wana maarifa,
They know that HIV has no cure.
wanajua ya kwamba virusi vya ukimwi havina tiba.
We have the senator from Milano is here.
Tunaye seneta kutoka Milano yu hapa,
His Excellency Antonino.
Mheshimiwa Antonino.
So this is serious.
Kwa hivyo hii ni nyeti kweli kweli.
This is the kind of environment
Hii ndio aina ya mandhari
under which now we are saying the breaking news.
ambayo
Hallelujah! And many other senior people.
na watu wengine wa ngazi ya juu zaidi.
Professor Kasipoi.
Profesa Kasipoi, watu wabarikiwa.
Blessed people, these are breaking news.
Hizi ni habari moto moto.
Because there is no cure for HIV in the entire world.
Hakuna tiba kwa virusi vya ukimwi ulimwenguni kote.
Only where the blood of Jesus is.
Yesu.
Only the blood of Jesus can defeat HIV.
Ni damu ya Yesu peke yake ambayo inaweza kufuta virusi vya ukimwi.
And therefore, so we have only 10 more minutes of K24.
Na hivyo basi
Summarize it here for them. Who these doctors are, first of all.
tuna dakika zingine 10 kwa runinga K24.
Bio, bio. Yes, please.
Mbio mbio.
The file is here. Dr.
Faili iko hapa.
Elisha is coming to present the findings of Millicent Awino.
Daktari Tabida anakuja kupeana hiyo faili kuisoma ya Millicent Owino.
Blessed people, my name is Elijah Ochieng.
Watu wabarikiwa. Majina yangu ni Elijah Ochieng.
I'm a senior clinician from Siaya
Yeye ni tabibu wa ngazi ya juu toka Siaya.
with 11 years of experience in the field of HIV,
Ana tajriba ya miaka 11 katika nyanja ya virusi vya ukimwi.
running a big comprehensive Center in Siaya.
akiendesha ile taasisi kubwa kabisa ya kushughulikia masuala ya ukimwi kule.
When Millicent came back from the meeting of the Lord,
Wakati Millicent aliporudi kutoka katika mkutano wa Bwana na tukampima tena, tulishtuka sana.
and we retested her, we were shocked. And we went back to the hospital where she was first tested HIV positive.
Na tukarudi katika hospitali ambapo mahali alipimwa kwanza akiwa na virusi vya ukimwi
In Ilungu dispensary. In Ulungu dispensary.
katika Irungu dispensary,
And we found out that she was tested HIV positive in that facility.
na tukagundua ya kwamba alikuwa amepimwa ako na virusi vya ukimwi katika hiyo zahanati.
And then when she came back to Usigu, we had to retest her.
Aliporudi usiku ilibidi tumpime tena,
And these are the result of HIV positive.
na haya ndio matokeo ya virusi vya ukimwi.
HIV positive.
At Usigu.
You say positive.
Akiwa na virusi vya
It is right here.
Positive.
I wish they can zoom.
inasema ana virusi vya ukimwi. Iko papa hapa, wanaweza kuileta hiyo picha kwa karibu.
And you see Taifa Care.
Yes.
Na unaona Taifa Care,
That is the program that is running HIV care treatment to the entire country now.
hiyo ndio ratiba hiyo ambayo inaendesha na kusitiri virusi vya ukimwi katika taifa lote.
HIV positive.
Ako na virusi vya ukimwi, na hapa ndio vipimo vyake.
Here is the test. You see the two lines, the control line and the test line.
Unaona laini mbili, ile control line na line ya
The test line shows that she was HIV positive.
hiyo test line inaonyesha kwamba ako na virusi vya ukimwi, alikuwa na virusi vya ukimwi.
And then this is the card that we gave her.
Na hii ndio kadi ambayo tulimpatia
That on 27th of September 2023.
tarehe 27 Septemba mwaka 2023.
This card you only are given when you are HIV positive, confirmed.
Hii kadi unaweza kupewa tu wakati uko na virusi vya ukimwi na imethibitishwa.
So Millicent has been on antiretroviral treatment from 2023
Millicent amekuwa akitumia madawa kupunguza makali ya virusi vya ukimwi kwa sababu
until this December 2024,
hadi Disemba mwaka 2024,
when the mightiest prophets of the Lord was in Nakuru here.
wakati ambapo manabii wakuu wa Bwana walikuwa Nakuru hapa
And Millicent did not come.
na Millicent hakuja mkutano,
She just tuned on K24.
alifuatilia tu kwa runinga ya K24.
And the card that she placed on K24 is here.
Na ile kadi ambayo K24
This is the card she took when I was passing HIV. She took the card. I lifted my left prophetic hand like this. Well, then it was on TV. She took the card and placed on my head on TV.
alichukua wakati ambapo manabii wakuu wa Bwana walikuwa wanalaani virusi vya ukimwi na wakaweka juu
Uliweka kadi wapi? Uliweka kadi wapi?
kwa runinga, kwa TV, kwa runinga ya K24.
K24 TV. Wakati ulikuwa unaomba,
When the mega mightiest prophet of the Lord were praying,
niliweka kwa mikono wako wakuu sana wa Jehova.
I placed it in the hands of the mightiest, mightiest prophet of the Lord.
Alafu nini ikatendeka?
And then what happened?
Nilianza kusikia moto
I started to feel fire.
ndani yangu wakati nikaanguka chini.
Then I fell down.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
And when she felt fire in her body,
Alipohisi moto katika mwili wake na akasimama,
and she stood up, she was convinced that her body has changed. She needs to go back to her doctors.
alishawishika ya kwamba mwili wake umebadilika, anahitaji kwenda kwa daktari wake,
And she went back to Ulungu where she was tested first HIV positive.
na akarudi Ulungu, mahali ambapo alipimwa kwanza akiwa na virusi vya ukimwi.
And when we tested her in Ulungu,
Na tulipompima kule Ulungu,
where she was tested positive,
mahali ambapo alipimwa kwamba
Millicent turned HIV negative.
And the doctor there, they looked for me.
na madaktari huko wakanitafuta, walinitafuta.
They looked. And they came. I am told we are live on another TV also.
Ninaambiwa ya kwamba tuko moja kwa moja katika runinga nyingine pia.
I'm told another TV have put us live on right now.
Nimeambiwa kwamba runinga nyingine imetuweka moja kwa moja sasa hivi hewani.
But they came, the clinicians there came.
Lakini matabibu pale
They came to me with Millicent Awino.
walikuja kwangu.
Awino?
Yes.
Awino.
Wakati Millicent Awino,
So just finish up. What were the medications she was on? Read the medication.
je, soma yale matibabu ambayo alikuwa amepewa.
The medication she was on was tenofovir,
Matibabu ambayo alikuwa interleukin
Tenofovir,
lamivudine,
na lamivudine
lamivudine, and
and dolutegravir.
na dolutegravir.
dolutegravir. Can you show the negative result? Negative result.
Je, hebu waonyeshe yale vile vipimo ya kwamba hana
This is the negative result that we have done just today, just today.
Jesus Christ! Jesus Christ! Jesus Christ! Jesus Christ!
Hours today.
She is still negative.
She is still negative.
Jina lako ni nani?
My name is Dr. Leyonga Albert.
Majina yangu Daktari Eliongo Albert.
I am a consultant eye surgeon. Thank you very much.
Mimi ni mshauri daktari wa upasuaji wa macho.
What is your name? Come to me.
Jina lako ni nani? Njoo kwangu.
My name is Dr. John Mureithi.
Jina langu Daktari John Mureithi.
I'm a consultant general surgeon
Mimi ni daktari wa upasuaji wa jumla
at Embu Teaching and Referral Hospital
katika hospitali ya rufaa ya Embu,
and a fellow of the College of Surgeons
na pia ambaye amefuzu hivi majuzi
from College of Surgeons of Eastern and Southern Africa.
kutokana na taasisi ya Afrika ya Kati na Mashariki.
I have an experience of 10 years and registered by the Kenya Medical Practitioner Dentist Council.
Nina tajriba ya miaka 10 na pia nimesajiliwa na ile sajili ya madaktari na pia madaktari wa meno.
And what the Lord Jesus has done here
Na kile ambacho Bwana wetu Yesu ametenda.
has never been seen in the corridors of medicine.
Daktari, jina langu Daktari Kibet
Dr. Lemon Kibet.
From Moi Teaching and Referral Hospital,
kutoka katika hospitali ya rufaa ya Moi.
I am a senior medical officer
Yeye ni afisa wa ngazi ya juu wa kimatibabu
and part of the transplant team.
na sehemu ya kikundi cha kupandikiza viungo.
And HIV has no cure
Na virusi vya ukimwi havina tiba
because of the sanctuary sites
kwa sababu ya sehemu
Sanctuary sehemu fiche.
fiche,
where the virus goes and hides.
mahali ambapo virusi vinakwenda na kujificha.
So for Millicent to be cured of HIV AIDS,
Kwa hivyo kwa Millicent kuponywa kwa virusi vya ukimwi,
it means that the blood of Jesus penetrated those sanctuary sites.
damu ya Yesu iliingia pale kama kikundi speciali
Like special forces that are looking for terrorists.
ambacho inashambulia wale magaidi, inatafuta magaidi
Wanatafuta magaidi. And when they find them, pa, pa, pa.
na
And kill all of them.
piga wote.
The blood of Jesus went to all of the sanctuary sites
Damu ya Yesu ilienda katika zile sehemu zote fiche,
where the ARVs cannot reach,
mahali ambapo ARVs haiwezi kufika.
and which is why HIV has no cure.
Na hiyo ndio sababu ambayo virusi vya ukimwi havina tiba.
And so the blood of Jesus went there and did a military operation.
Basi
My name is Dr. Peter Lemayian. Dr. Peter Lemayian.
Lemayan,
I'm a consultant orthopedic and trauma surgeon.
yeye ni daktari wa mifupa upasuaji,
Consultant orthopedic and trauma surgeon.
daktari wa mifupa na masuala ya ajali.
A total of 21 years experience as a doctor.
Nina tajriba ya miaka 21 kwa daktari.
What do you say about HIV healing? My lords,
Unasema nini kuhusiana na virusi vya ukimwi ambavyo vimeponywa?
my lords, this disease has changed medicine.
Mabwana wangu, hili gonjwa limebadilisha matibabu.
It changed the way we practice medicine, even us as surgeons.
Ilibadilisha jinsi tunavyofanya mambo yetu ya kidaktari, hata kama sisi kama madaktari wa upasuaji
When we prepare a patient to go to theater,
tunapoandaa wagonjwa kwenda kwa chumba cha upasuaji,
part of the preparation is to test for HIV.
mojawapo ya maandalizi ni kupima virusi vya ukimwi,
Because there is a certain level of CD4 count
kwa sababu kuna kiwango fulani cha CD4 count
below which we cannot operate
ambayo chini yake hatuwezi kufanya upasuaji
because the complications triple.
kwa sababu utatanishi unaongezeka maradufu.
And then we also test them to protect ourselves and those we work with.
Alafu pia tunawachunguza kujilinda wenyewe na wale tunaofanya kazi na wao.
But now, my fathers, the blood of Jesus,
Lakini sasa baba zangu, damu ya Yesu suluhisho katika miguu ya Yesu, damu na msalaba wa Bwana.
the blood and the cross of the Lord. Thank you so much, Daktari. I may not reach all of you.
Asante sana daktari. Huenda sitawafikia kila mmoja wenu, huenda sitawafikia madaktari wote, lakini asanteni sana.
I may not reach all the doctors, but thank you so much. Thank you. Thank you, television.
Asante runinga.
It's continuing. We are still live.
Inaendelea, bado tungali hewani.
It is powerful. So now, I want you to step forward and just describe to us.
Kanyaga mbele na utuelezee.
Let the two cripples come here.
Wacha viwete wawili waje hapa,
That this general surgeon
ya kwamba yule daktari wa upasuaji wa jumla
may describe to you what Jesus touched on those legs.
hapa akaweze kuelezea kile ambacho Yesu aligusa katika hiyo miguu.
When he described tulitetemeka sana.
Alipotuelezea tulitetemeka sana.
Put them down, bring the Fantas here.
Waweke chini, leteni Fanta
Kama hataki kutafsiri mwingine anyang'anye yeye.
Uwaweke chini na mlete Fanta Orange hapa.
Kama hataki mnanyang'anya, mnatafsiri sana mbaya. These were total crippled.
Hawa walikuwa viwete kweli kweli. Mabwana wangu tunahitaji sauti.
We need sound. We are live on TV, we need sound.
I want the world to know the government algorithm were followed.
Ninataka ulimwengu upate kujua.
The government algorithm were followed
She's first talking about HIV. The government algorithms were followed.
Nataka mjue ya kwamba itifaki ya serikali ilifuatwa
to the letter, and the viral load was done in the 0 month, there was 1 month,
na viral load ilifanywa katika mwezi.
0 month, 1 month, and 6 months.
And I want you to know, I want you to know that I am very, very strict.
Nataka mjue, ninataka mjue ya kwamba mimi ni mkali sana sana.
Fungulia fountain. I am very, very strict.
Mimi ni mkali sana sana.
When the Lord heals somebody from HIV AIDS,
Wakati Bwana anamponya mtu kutoka na virusi vya ukimwi,
that is a serious thing.
hilo ni jambo nyeti sana sana,
And the glory of the Lord is so treasured.
na utukufu wa Bwana unawekwa katika, unadhaminiwa sana.
So I normally insist
Kwa hivyo kwa kawaida huwa nasisitiza
that they go back to their own doctor who has their file.
ya kwamba warudi kwa daktari wao wenyewe aliye na faili yao,
And I insist
na huwa nathibitisha
that when they have examined there using antibodies,
ya kwamba wakati ambapo wamechunguza pale kutumia antibody,
then now we begin testing afresh.
alafu tunaanza kupima upya,
We go up to long ELISA, which tests both the kit and the patient.
tunaenda hadi long ELISA ambayo inapima chombo cha kupimia na mgonjwa,
It tests whether the kit is all right also, the kit.
inapima kama hicho chombo cha kupimia kiko sawa pia.
And then we also go to DNA PCR.
Alafu tunaenda pia kwa DNA PCR,
It is called qPCR, quantitative PCR.
inaitwa qPCR, quantitative PCR.
It can pick out even one molecule of the virus in the blood.
Inaweza kuchukua chembe chembe moja ya virusi katika damu.
After that, we normally go to Lancet International Laboratories,
Baada ya hiyo huwa tunaenda katika Lancet, maabara ya kitaifa ya kimataifa ambayo iko New York, iko Nairobi, iko Milano.
which is in New York. It is in Nairobi. It is in Milano. And when they test you positive in New York,
Na wakikupima kwamba uko na virusi vya ukimwi New York,
you will be positive in Kenya also.
utakuwa na virusi vya ukimwi Kenya pia.
After that, then now we send them back to their doctors.
Baada ya hiyo kisha sasa tunawatuma kwa madaktari wao.
And it is amazing when the doctors finally stop the medication
Na inashangaza wakati ambapo madaktari hatimaye wanakomesha matibabu na kuwapatia barua na kuambia hiyo faili imefungwa,
and give them a letter and tell them, file closed. File closed. File closed.
faili imefungwa,
No file.
hakuna faili, hakuna faili tena, kwa sababu faili imefungwa.
No file. Because file closed. And yet we all know that for file to be closed when you have HIV, it is always accompanied with a death certificate.
Na ili hali tunajua ya kwamba kwa faili yako kufungwa na ukiwa na virusi vya ukimwi lazima iambatanishwe na cheti cha.
So these doctors follow the government set algorithms.
Kwa hivyo hawa madaktari hufuatilia ile istifaki iliyowekwa na serikali,
And because of these healings,
na kwa sababu ya uponyaji huu,
the Ministry of Health wrote us a letter.
huduma, Wizara ya Afya ilituandikia barua,
The government of Kenya wrote us a letter
serikali ya Kenya ilituandikia barua
giving us permission to test those healed in the high government laboratories
ikitupatia ruhusa kwenye maabara ya juu ya serikali.
to help us. Hallelujah. When Jesus heals, the doctors must verify medically.
Wakati Yesu anapoponya, madaktari lazima wathibitishe kimatibabu.
And so right now, I want us to hear from the surgeon, one of the surgeons here, on these babies that they were totally crippled for life, cerebral palsy.
Kwa hivyo sasa hivi ninataka tusikie kutoka kwa madaktari mojawapo upasuaji kuhusiana na hao watoto ambao walikuwa viwete kabisa kutokana na kupooza kwa ubongo.
And now, at one decree of the eternal blood of Jesus,
Na sasa kwa amri moja ya damu ya milele ya Yesu,
by the one speaking here, the servant of the Lord,
kwa yeye anayezungumza hapa, watumishi wa Bwana.
and then the Lord put a new brain.
Alafu kisha Bwana akaweka ubongo mpya, wakasimama na wanatembea.
They got up and they are walking, and the senior most surgeons are come out.
Wapasuaji wa ngazi ya Na mabwana wangu, tunaye Eunice Muthoni.
We have Eunice Muthoni. Eunice Muthoni is 6 years of age.
Eunice Muthoni ni wa umri wa miaka 6.
She had very severe cerebral palsy.
Alikuwa na kupooza kwa ubongo mbaya sana.
She was drooling saliva.
Alikuwa akidondokwa na mate, hangeweza kutembea,
She could not be able to walk with or without support.
awe amesaidiwa ama hajasaidiwa.
But come Menengai 7 meeting,
Lakini ilipowadia mkutano wa Menengai Yesu,
when he decreed the blood of Jesus, she stood up and walked, and even up to today she is walking.
ulipoamrisha damu ya Yesu, alisimama akatembea na mpaka leo hii anatembea.
And on this other side, we have Charles Maina, 3.5 years of age, also had severe cerebral palsy,
Na tena upande ule mwingine tunaye Charles Maina, miaka 3.5 katika pia alikuwa na kupooza kwa ubongo sugu sana,
but on the road to the Fiji mission,
lakini kwa barabara kuelekea katika misheni ya Fiji,
through the decree of the blood of Jesus again,
kupitia kwa amri ya damu ya Yesu tena
Charles Maina stood up and walked away.
Charles Maina alisimama na akatembea,
And even up to today he is walking.
hadi wa leo anatembea,
And as you can see that both of them are walking without support.
na kama vile mnaweza kuona wote wawili wanatembea bila kusaidiwa,
They have a very normal gait.
wako na ile vipimo cha kawaida,
Njia ya kutembea is very normal.
That you cannot even tell they were ever crippled.
hawezi kugundua ya kwamba walikuwa viwete.
And what is shocking me very much as a surgeon
Na kile ambacho kinanishtua sana kama daktari wa upasuaji
is that this was severe cerebral palsy,
ni kwamba kesi yao ilikuwa ile kupooza kwa ubongo ambayo ni sugu, ambayo haina tiba.
totally incurable. And actually a few months ago, the entire world was celebrating the World Cerebral Palsy Day.
Na hata hivyo miezi chache iliyopita na ulimwengu mzima ilikuwa inasherehekea siku ya wa watu waliopooza ubongo.
And the best thing that they could do
Na kitu bora ambacho wangefanya
is just to give them wheelchairs.
ni kuwapatia vitu vya ulemavu magurudumu.
But now we can see here that through the power of the blood of Jesus, hallelujah, they are walking on their own.
Lakini sasa tunaweza kuona hapa ya kwamba kupitia wanatembea na wako hai.
And when you look at the cause of the cerebral palsy,
Na unapoangalia athari za ugonjwa kwa ubongo,
in simple terms, that there is injury or insult to the developing brain.
inaleta jeraha katika ubongo ambao unaendelea.
There is injury on the developing brain. A permanent, there is injury.
It is permanent and irreversible injury to the developing brain.
Kuna jeraha la kudumu ambalo haliwezi kubadilika katika ubongo unaokua.
That is why all of them happen to babies who are young,
Hiyo ndio yote ambayo inawafanyikia walio wachanga,
which can happen before birth,
ambayo inaweza kutendeka kabla ya kuzaliwa,
during birth, or immediately after birth.
wakati wa kuzaliwa ama mara tu baada ya kuzaliwa.
And what happens is that when the brain is injured,
Na kile ambacho kinatendeka ni wakati ambapo bongo limekuwa na jeraha,
when the brain cells die,
wakati ile seli ya ubongo inakufa,
they do not regenerate.
haiwezi kukua tena.
Actually, what the body does,
Hata hivyo kile ambacho mwili unafanya wakati hizo seli zinakufa,
when the cells die, there is a process called autolysis,
kuna mchakato unaoitwa autolysis.
where now the body destroys the damaged cells.
Wakati ambapo mwili unaharibu seli ambazo zimeharibika,
And in the brain, because you cannot leave a vacuum,
na kwa ubongo, kwa sababu haiwezi kuacha nafasi tupu,
that space is replaced with cerebrospinal fluid.
hiyo nafasi inaachwa na unyevu unyevu,
It is filled with fluid only.
inawachwa na unyevu, maji maji tu.
Meaning it becomes now totally impossible,
Inamaanisha kwamba inakuwa kabisa haiwezekani, haiwezi kubadilishwa,
totally irreversible, and no surgeon can take them to theater
na hakuna daktari wa upasuaji anaweza kupeleka chumba cha upasuaji
to operate and transplant new brain cells into them.
kuwafanyia upasuaji na kuweka seli mpya kwao.
So when the brain cells die,
Kwa hivyo hizo seli zote za ubongo zinakufa.
so now the communication between the brain
Basi sasa mawasiliano kutoka kwa ubongo
and the end organs of the body is stopped.
na viungo vya mwisho mwisho vya mwili inakomeshwa, kwa sababu mawasiliano inapaswa ianzie kwa ubongo, alafu iende kwa uti wa mgongo
Because the communication should start from the brain down to the spinal cord through a path called the corticospinal tract.
kupitia hiyo sehemu njia ya
Corticospinal tract.
Through the corticospinal tract, my Lord.
kupitia katika njia ya uti wa mgongo, mabwana wangu.
And then at the spinal cord level,
Alafu katika kiwango cha uti wa mgongo kuna sehemu nyingine
there is another junction which now transmits signals from the nerves to the muscles.
ambayo sasa inatoa mawasiliano kutoka kwa neva kwa misuli,
And when the muscle tissue receives the signal,
na wakati ile misuli inapokea hiyo mawasiliano inaweza kukunjana, kuachilia,
it contracts. And that contraction is what causes movement.
na hiyo kuachilia ndio inasababisha kuondoka.
And then after that happens, another communication is taken back to the brain through the same pathway
Alafu baada ya hiyo kutendeka, mawasiliano mengine inapelekwa kwa Mkondo huo ya kwamba kusonga imefanyika.
that a movement has happened. So any movement in the body,
Kwa hivyo kusonga kokote kwa mwili
it is a very complex system.
ni jambo la utatanifu.
So when now the brain is permanently damaged,
Kwa hivyo sasa, wakati ubongo umeathirika kikamilifu,
When now the brain is permanently damaged,
wakati sasa ubongo umeathirika kabisa kikamilifu,
the source of communication is totally obliterated.
na pia hiyo mawasiliano imeharibika kabisa,
Meaning now what happens at the end junction there at the muscle,
kumaanisha sasa kinachofanyika katika mwisho pale katika mkutano,
when the muscle tissue does not contract,
wakati ile misuli haiwezi kukunjamana,
it tends to reduce in size,
haiwezi kupungua katika uzito,
a process called atrophy, disuse atrophy.
katika mchakato inaitwa misuli inakuwa ngumu.
so do they ever get to walk again when they have cerebral palsy?
When now that atrophy has happened, my Lord,
Wakati sasa hiyo atrophy imetendeka, mabwana wangu,
and the contracted tissue is replaced by the fibrous tissue,
na hiyo misuli ambayo inaachilia imebadilishwa na misuli ambayo imegandamana.
that is now an irreversible process
Sasa hiyo ni hali ambayo haiwezi kubadilishwa
because you don't have any signal to stimulate the muscles again.
kwa sababu hauna mawasiliano yoyote ya kuweza kusisimua ama kuchochea misuli.
And the more the baby grows with that condition,
Na wakati sasa inapofikia katika hali hiyo,
the more the condition becomes permanent.
So this was supposed to be permanent people.
sasa hiyo hali inakuwa ya kudumu.
This was supposed to be a permanent total crippled, my Lord.
Kwa hivyo hao walipaswa kuwa viwete wa kudumu kabisa wa milele wangu.
So when a surgeon is doing an exam and the exam says, can you define cerebral palsy? Palsy, what are the key words?
Kwa hivyo wakati daktari wa upasuaji anapofanya ule mtihani wake, anaulizwa,
Alafu anaulizwa, hebu tuambie cerebral palsy ni nini? What are the key words we need to hear?
je,
The doctor writing down for the examiner.
The key was when you're examining that patient,
maneno ya nyeti wakati ambapo unajibu hilo swali,
when the patient comes to us
wakati mgonjwa anapokuja kwetu katika wakati wa uchunguzi,
on inspection, you find that the muscle bulk is reduced.
unapata ya kwamba ule msuli umepunguzwa.
There is muscle bulk which is reduced,
Kuna ule msuli ambao umepunguzwa,
and when you do the joint movement,
na wakati ambapo unajaribu kuna ule ugumu
there is stiffness because of the increased tone.
kwa sababu ya kule kuongezeka.
So you said the key words are brain damage permanent, irreversible.
Kwa hivyo unasema maneno ni kujeraha la ubongo la kudumu ambayo haiwezi kubadilishwa.
It is brain damage.
Hiyo jeraha la ubongo.
Number two is that it is permanent damage.
Jambo la pili ni kwamba kuna jeraha la kudumu, na jambo la tatu
And number three, in a developing brain.
katika ubongo ambao unakuwa.
So when it happens like that, the rest is the cascade of the complications of that brain damage.
Kwa hivyo wakati inapotendeka namna hii, inayofuata ni mfululizo wa kule.
Vigelegele kwa Yesu. Just the last thing, Daktari.
Jambo la mwisho daktari,
You said she's 6 years of age. She becomes stunted also in growth, right?
She is 6 years of age.
umri wa miaka 6,
And she looks like maybe 1.5, 2.
There is body stunting
kuna kule kutokuwa kwa mwili,
because everything has actually stopped.
kwa sababu kila kitu hasa kimekoma,
Not only muscle, but even the bone.
sio tu misuli lakini pia hata mifupa.
And because these babies with cerebral palsy have many attendant complications that befall them,
Na kwa sababu hawa watoto wakiwa na kupooza kwa ubongo wako na utata mwingi ambao unawafuata,
because they have a problem with swallowing,
kwa sababu wako na shida ya kumeza,
even the feeding mechanism is totally affected.
hata ile idara ya kukula pia imeathirika.
So now, as a consultant surgeon, a consultant general surgeon,
Sasa wewe kama daktari wa upasuaji wa jumla
and a fellow of the College of Surgeons,
na ambaye amehitimu kutokana na ile taasisi ya madaktari upasuaji,
he's a member of that College of Surgeons. That's a group of surgeons.
yeye ni mshirika wa hicho kikundi cha madaktari wa upasuaji.
So when you see cerebral palsy finally stand up and walk away, what is this?
Kwa hivyo
What is this? What? Tell us.
wakati hatimaye unaona yule ambaye alikuwa na kupooza kwa ubongo hatimaye amesimama na kutembea, tuambie ni nini hiki, ni nini hii?
As a surgeon, my lords and my fathers,
Kama daktari wa upasuaji, mabwana wangu na baba zangu,
a lot runs through my surgical mind.
ninataka nipitie katika ile akili zangu za upasuaji.
Number one, I ask myself, what has happened in the brain?
Jambo la kwanza najiuliza mwenyewe, nini kimefanyika kwa ubongo?
Could it have happened
Je, inawezekana
that a new brain has been created?
ya kwamba ubongo mpya uliumbwa?
That could it have
Kupandikizwa kwa ubongo.
Another thing that comes through my mind
Alafu jambo lingine linakuja kwa mawazo
is that what has woken up the muscle
ya kwamba ni nini ambacho kimeamsha misuli
that have been sleeping for the last 6 years,
ambayo imekuwa imelala kwa miaka 6 iliyopita,
that has been replaced by fibrous tissue.
ya kwamba ikawekwe na zile neva, zile tishu za neva.
Then it means maybe the Lord,
Maybe the Lord,
Huenda
maybe the Lord created new muscle tissue.
Bwana This is a miracle.
And that's what I was my father.
Na ndio sababu mama wangu na baba zangu,
Could that be that the Lord
je, inawezekana ya kwamba Bwana
created a new motor and sensory system?
aliumba mfumo mpya wa mawasiliano?
Thank you. Thank you. I want to close the meeting now. So the TV from Germany, from Deutschland, don't move, just be where you are.
Runinga kutoka Ujerumani, kutoka Deutschland,
The TV from Germany,
runinga kutoka Ujerumani.
I want to say this.
Nataka niseme hivi, hii ndio sababu mlikuja, kwa sababu
This is why you came. Because this is a new thing in the church.
hili ni jambo jipya katika kanisa, na hiyo ndio sababu
And that's why now you can transmit it to the nation of Germany as a German-speaking nation
sasa unaweza ipeperusha kwa taifa la Ujerumani na mataifa yanayoongea Kijerumani, na muambie
and tell them that the end time promised revival has arrived
ya kwamba uvuvio ulioahidiwa
with power, and that this revival is the revival of the eternal blood of Jesus,
na nguvu, na kwamba uvuvio huu ni uvuvio wa damu ya milele ya Yesu,
establishing the eternal blood of Jesus back to the church, back to the house.
kuimarisha damu ya Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu,
The authority of the blood, the power of the blood, the efficacy of the blood,
mamlaka ya damu, nguvu ya damu, ubora na ukali wa damu, nguvu za damu, na ya kwamba uvuvio huu
nguvu za damu. And that this revival is preparing the way for the coming of the Messiah.
inaandaa njia kwa ajili ya kukuja kwa Mesia.
That's why it's so pure.
Na ndio sababu ni safi,
And that's why top doctors come out.
na ndio sababu madaktari wa ngazi ya juu wamejitokeza
So the people of Germany must now know
ya kwamba watu wa Ujerumani sasa lazima wajue
that lies are now out of the church.
ya kwamba uongo sasa umetoka nje ya kanisa,
That when Jesus heals,
ya kwamba wakati Yesu anapoponya,
the top government doctors must come out
ya kwamba madaktari wa serikali wa ngazi ya juu lazima wajitokeze
and verify in their clinics
na wathibitishe katika kliniki zao
and check before healing the records,
na wachunguze kabla ya uponyaji rekodi, halafu wachunguze baada ya uponyaji.
and then check after healing. Then come out and say, Jesus has healed this person.
Nje
The Messiah is coming.
Mesia anakuja, Mesia anakuja, Mesia anakuja, Yesu anakuja.
Messiah comes. Jesus comes. Jesus is coming. Germany, prepare for the coming of the Messiah.
Ujerumani, jiandaeni kwa ajili ya kukuja kwa Mesia.
Dankeschön.
Dankeschön.
Guten Abend.
Asante.
Good evening.
Good evening.
I want us to sing one song and then I'll step out.
Asante sana Bwana Commandant kwa kuja.
We don't deserve you.
Hatustahili kuwa
But thank you, thank you for coming.
lakini asante kwa kuja.
Hallelujah. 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 To the Lord, to Jesus, to the Lord, to Yahweh. Hallelujah. Get the microphone. Hallelujah.
Kwa Yesu, kwa Baba, Hallelujah, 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 to the Lord, to the Lord, to Yahweh.